Jina langu ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV. Ni habari inayoacha wengi na simanzi kubwa mkoani Njombe na katika sekta ya kilimo nchini. Obed Jacob Mgaya, mwanzilishi wa zao la parachichi mkoani Njombe na mtu aliyefungua njia ya mafanikio kwa maelfu ya wakulima, amezikwa hii leo katika kijiji cha Ulembwe, wilaya ya Wanging'ombe. Miezi michache iliyopita tulizungumza naye akiwa shambani kwake akieleza kwa furaha safari ya zao la parachichi na namna ilivyobadilisha maisha ya watu wengi.
Kwa hiyo wakulima wengi ambao kwenye vile vikundi nilivyokuwa nafanya nao kazi mafunzo, nilikuwa nafundisha sana habari za udongo, kujua udongo ni aina gani unaotakiwa, namna gani shamba la parachichi tunatakiwa tulitunze. Unaona? Kwa hiyo hayo ndio shughuli nilizofanya. Lakini leo hii ninafanya kazi binafsi. Kuja kufanya kazi shambani kwako na semina nitakupa wewe kama wewe. Una familia yako nafanya. Kwa hiyo ndio shughuli sasa hivi sina kitengo chochote. Nafanya kazi ya kujitegemea. Ndio maana sasa hivi nafanya kazi Mbeya, Tukuyu, nafanya kazi na wakulima wa Bukoba, Makambako, ndio sehemu ambazo nafanya nazo Mufindi, nafanya nao kazi.
Leo sauti hiyo imezimika huku wakulima na wadau wa kilimo wakikumbuka mchango wake mkubwa uliobadilisha Njombe na Tanzania kwa ujumla. Je, Obed Mgaya ameacha urithi gani nyuma yake? Endelea kutazama simulizi hii maalum ya maisha, mafanikio na mchango wa shujaa huyu wa kilimo cha parachichi.
Kwa hiyo tukubali kwamba Mgaya ametuacha, lakini niseme mchango wake kwa Wananjombe, mchango wake kwa nchi, mzee Mgaya ni mkubwa sana. Ana mchango mkubwa sana, huwezi kuelewa kwa haraka, lakini sisi ambaye ametutoa chini kabisa, mzee Mgaya ambaye tulikuwa hatujui hata namna ya kuatika peke la parachichi. Nakumbuka siku ya kwanza alipokuja Itulike kutoa elimu, ametupa mapeke ya parachichi tuyawatike, tukawa tunayageuza chini juu juu chini. Lakini pia nina ushahidi wa kidole changu hapa, wakati anatufundisha kugraft au kubadi wa bela tunaita, nilijikata mkono ile siku ya kwanza na alama hapa haitapotea. Kwa ufupi, ni lazima muelewe kwamba Mgaya alikuwa mkombozi wa mkoa wa Njombe. Kwa kuwa sisi Wabena huwa ni wabishi na huwa hatupendi kusema ukweli na huwa tunapenda kuficha ficha historia, hasa mazuri ya mtu. Mimi niwaambie, Obedi alikuwa mtu wa tofauti kabisa. Kwa ridhaa yako mchungaji, naomba tumpigie makofi marehemu Obedi. Mzee huyu alifanya kazi ambazo hata vijana hawawezi kufanya, na sehemu kubwa ya kazi zake alikuwa mzee wa kujitolea. Ninajua alipoteza uchumi wa familia, alipoteza muda wa familia, alipoteza muda wa mama kwa ajili ya Wanawanging'ombe, Wananjombe na Watanzania. Nisingependa niseme maneno mengi, lakini kama kuna mtu nyumbani kwake kuna parachichi, hata kama ni mtu mmoja, inawezekana hakukufikia Obedi moja kwa moja, lakini ulifikiwa na ulipewa elimu na mtu aliyeibuliwa na Obedi. Kama mimi nilikuwa nageuza peke siku ya kwanza, na ambaye wengi mnajua labda ndio mwanzilishi wa kilimo cha parachichi. Sisi ni watoto wa Mgaya. Kwa hiyo niwaombe Wanaigagala tufahamu kwamba tumepoteza lulu na hazina kwenye maeneo haya. Mimi naomba tufanye kazi moja tu. Kama nyumbani kwako una mparachichi mmoja, una eka 10, una eka 20, hili kaburi hapa lazima tulijenge leo.
Maana hatuna sadaka nyingine kwa ajili ya Mgaya. Ndugu wamejenga kaburi, wamesafirisha mwili kutoka Dar es Salaam, wameandaa chakula pale nyumbani. Wewe ambaye umeachiwa miti kule nyumbani, una mchango gani au umeliaje kwenye huu msiba? Naomba kina mama tulete kanga hapa. Hatutaacha kaburi lijengwe na familia wakati sisi ni wanufaika wa moja kwa moja wa Obedi. Kwa hiyo mchango wetu, na Mungu anatuona, kila mmoja alete sadaka inayouma kama sehemu ya kumwenzi marehemu. Na kwa kuwa MC amesema hatuna haraka sana, ninaomba kila mmoja aje hapa mbele alete mchango wake. Una 500, una 200, una 10,000, kadri Mungu atakavyokuongoza. Lakini angalia na matunda uliyoyaacha kule nyumbani, utakayoyavuna mwezi wa 8, itakapokuwa bei shilingi 4,000, usitenganishe ukatoa 2,000 ukaiacha 10,000 mfukoni. Naomba zoezi lianze.
Na dunia itambue sisi mchango wake, basi tushirikiane kama wahamasishaji, tunaenda namna hiyo. Pita ulichonacho pale, kuna kanga hapa, kuna kanga, weka kanga hapo. Sio lazima uje kwa mheshimiwa diwani huku, mheshimiwa wetu, tutembeze huko, tutembeze tuweke.
Kuzaliwa. Ndugu Obedi alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1958 katika kijiji cha Igagala na ni mtoto wa kwanza katika familia ya marehemu Jacobo Fungatwende Mgaya alimaarufu kama Mzee Ulaya. Elimu. Ndugu Obedi Mgaya alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ulembwe kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka 1972. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, ndugu Obedi Mgaya alijihusisha na shughuli za kilimo hapa kijijini na mwaka 1978 alioa na kufanikiwa kupata watoto 6. Uongozi wake katika serikali ya kijiji cha Igagala. Ndugu Obedi Mgaya alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igagala kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2004. Shughuli za ujasiriamali.
Cha kulima chini, akaniletea sasa, chukua kiazi hiki. Mimi nikajua unajuaga unayaona wapi haya? Akacheka tu. Akanipa kiazi akasema nenda kaonje. Kwa hiyo nina machungu makubwa na ninakushukuru sana Mheshimiwa Diwani Erasto Ngole, diwani wa kata ya Ramadhani, kwa kuona kuna haja ya kuhamasisha tulijenge kaburi lake. Na bahati mbaya tu wanafamilia waliamua, lakini kaburi hili itakuwa liweke pale kwenye shamba lake ili kila mmoja akitaka kujua historia ya Mgaya akamuone pale kwa urahisi. Lakini kwa sababu tayari tumeshaweka hapa, basi itoshe tu tulijenge kwa mnara mkubwa ili iwe ni historia kwamba katika zao la parachichi ambalo leo tunalisema ni dhahabu ya kijani, yuko mmoja aliyeliasisi, naye ni Obedi Mgaya. Kwa lazima tujenge, kama ni kaburi, ndugu Frenki, tafuta ushauri, tuko tayari pia kuligharamia, kwa sababu kaburi la kisasa ni zaidi ya milioni 10. Ajengewe kaburi la heshima ili liendane na heshima yake aliyoipanda mkoa wa Njombe na wananchi na wanajumla, kwa ujumla wote wadau wa maparachichi wote tulionufaika na mzee Obed. Bila shaka ikifika wakati huo tutajiorganize tujenge kaburi linaloeleweka la kisasa lenye mnara wa kumbukumbu ya Obedi Mgaya. Kwa hiyo ninawashukuru sana wote wananchi wa kata Ramadhani kwa kujitoa kwenu. Hakika huyu alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa Mungu, kwa sababu kuna mtu wa Mungu na nani mwingine na mtu wa watu, sio? Kwa hiyo huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa watu pia. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuishi maisha aliyoishi Obed Mgaya yenye upendo. Unapocheka na kila mmoja unaongeza tuseme maisha, lakini pia unatengeneza amani ndani ya watu wale unaowahudumia.
Leo Njombe imepoteza mmoja ya watu wake muhimu zaidi katika historia ya kilimo. Obed Mgaya ameondoka duniani, lakini ameacha urithi mkubwa ambao utaendelea kuonekana kwa miaka mingi ijayo. Kupitia maono yake, juhudi zake na moyo wake wa kuinua wengine, maelfu ya wakulima waliingia katika kilimo cha parachichi na kubadilisha maisha yao. Miti ya parachichi inayositawi leo hii katika maeneo mbalimbali ni sehemu ya ushuhuda wa mchango wake kwa jamii na taifa kwa ujumla. Wakati familia, ndugu, jamaa na marafiki wakimlilia, wakulima wengi wanamkumbuka kama mwalimu, mshauri na kiongozi aliyeonyesha njia ya mafanikio. Kifo chake kimeacha pengo kubwa, lakini kazi na mchango wake vitaendelea kuishi katika vizazi vingi vijavyo. Kwa niaba ya Mchuchuma TV tunatoa salamu za pole kwa familia ya marehemu na wananchi wote walioguswa na msiba huu. Lala salama Obed Mgaya, umeondoka duniani, lakini historia yako itaendelea kuishi katika kila shamba la parachichi na katika maisha ya maelfu ya watu walioguswa. Mashujaa hufa, lakini mchango wao haufi. Obed Jacob Mgaya ameondoka, lakini urithi wake utaendelea kuzaa matunda milele.